Kutumia mbinu za upangaji uzazi ili kuepuka ujauzito wa mapema. Mercy Juma anatuarifu zaidi.
Clara siyo jina lake halisi, anajiandaa kudungwa sindano ya upangaji uzazi. Haonyeshi wasiwasi wowote wakati muuguzi akimshughulikia. Ana umri wa miaka 13. Alijifungua wiki 6 zilizopitwa na ameletwa katika kliniki na mamake. Katika chumba hicho hicho mwanawe pia anapata chanjo. Ni wakati wa adhuhuri na Clara ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 atakosa baadhi ya masomo ya siku.
Si bado mdogo kabisa.
Anamsaidia mamake kupeleka mtoto nyumbani kabla ya kurejea shuleni. Naona mtoto leo umempeleka amedungwa sindano miezi 3. Baada ya miezi 3 utafanya nini?
Ndakwenda akadunge tena.
Atadungwa tena. Atatumia njia hii ya upangaji uzazi hadi atakapomaliza shule. Ifikapo saa 5 nitakuwa nampeleka mtoto shuleni ili amnyonyeshe.
Akawe ngena yeba.
Mimba za utotoni zimekuwa donda ndugu katika baadhi ya maeneo ya nchi. Eneo hili la Kwale katika pwani ya Kenya ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na kusababisha idadi kubwa ya wasichana wadogo kuacha shule na hivyo kuongeza hali ya umaskini. Uamuzi wa kupeleka watoto kupata huduma za upangaji uzazi ni katika juhudi za kuhakikisha wanaendelea na masomo.
Mwaka jana tulikuwa na mimba za watoto 387 ambazo walikuja kwa hospitali na wakazalia hapa, na kati ya hao 387 chini ya miaka 14 walikuwa 10.
Shule katika eneo hili zinashirikiana na serikali ya kaunti kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha wasichana wanaepuka mimba za mapema. Niko katika shule ya msingi ya Tiribe na hapa vijana wanatumiwa kutoa masomo ya afya ya uzazi kwa wanafunzi.
Hii ndio Implanon ama implant.
Walimu na maafisa wa afya wanasema ushauri wao kwa vijana wadogo ni kutoshiriki ngono. Hata hivyo, sio wote ambao huweza kujizuia na hivyo kuchangia ongezeko la mimba za mapema.
Inawekwa hapa kwa mkono
Idadi kubwa ya wasichana na wazazi wao hupendelea kutumia sindano ya upangaji uzazi inayojulikana kama Depo-Provera na hata tembe.
Kwa pamoja tuangamize mimba za mapema.
Because they're hormonal in nature.
Jezi za kupanga uzazi huathiri homoni, pia zinaathiri uwezo wa mwanamke kushika mimba kwa haraka. Wakati ukifika mwanamke hataki kupata watoto, huenda ikachukua muda kushika mimba.
Nilikuwa nataka uweke maji ya moto, lakini ile bakuli ndio nimewekea zile yale maharage.
Sindano ya kupanga uzazi pia huathiri mifupa na huenda wasichana wadogo wakapata magonjwa ya mifupa kama vile osteoporosis.
11-year-old.
Elimu ya afya ya uzazi imesalia kuwa suala tata nchini Kenya. Idadi kubwa ya vijana wadogo wanaendelea kuishi katika hali ya ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi. Mercy Juma, BBC.
Na tangazo la hivi karibuni limetoa uhuru zaidi kwa wanawake nchini Saudi Arabia, lakini kuna wasiwasi kuwa bado sio uhuru kamili kama inavyotakiwa. Sheria mpya inawaruhusu wanawake zaidi ya wenye umri wa zaidi ya miaka 21 kuomba hati za kusafiria bila idhini na kuwafanya sawa na wanaume ambao huomba tu pasipoti bila idhini ya mtu yeyote. Na kuna sheria mbalimbali zinazoonyesha kuwapa kipaumbele wanawake, kama anavyotuarifu Esther Kahumbi.
Nchini Saudi Arabia, amri ya mamlaka imeagiza kuwa wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 21 wanaweza kutuma maombi ya kupata pasi na kusafiri bila idhini ya mlezi wa kiume. Mfumo wa mlezi nchini Saudi Arabia unashurutisha wanawake wote kuwa na msimamizi wa kiume atakayefanya maamuzi muhimu kwa niaba yao. Inaweza kuwa baba, mume, jamaa wa kiume au hata mwanao wa kiume. Wanawake sasa wanaweza kusajili ndoa na talaka, na hiyo inaonekana kama hatua kubwa katika mchakato wa kuondoa mfumo wa bwana mlezi. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa kwa mfumo huu katika miezi 12 iliyopita. Tumeona wanawake wakihudhuria mechi za kandanda kwa mara ya kwanza pamoja na kuruhusiwa kuendesha magari. Ni jambo ambalo limezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na picha za ucheshi za wanawake wakitembea kwenda uwanja wa ndege na mabegi yao. Lakini pia wamekuwa wakizungumzia baadhi ya sheria ambazo bado zinatekelezwa. Wanawake bado wanahitaji idhini ili waolewe.
Wanahitaji idhini kuishi wenyewe. Wanahitaji pia idhini kuondoka katika vituo vya waangalizi, kwa mfano vituo vya wanawake waliodhulumiwa. Bado unahitaji mwanaume kutia saini kabla ya kuruhusiwa kuondoka. Anayechagiza mabadiliko haya ni mwanamfalme Mohammed bin Salman mwenye umri wa miaka 33. Amezungumzia kuhusu kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na dira ya mwaka 2030 yenye lengo la kuona wanawake zaidi katika maeneo ya ajira. Hata hivyo, wanaharakati wengi wa kike wanaohamasisha kampeni kuhusu haki za wanawake nchini Saudi Arabia bado wanawekwa kizuizini au kwenda uhamishoni, kama vile Lujain Al-Hathloul amekuwa katika jela nchini Saudi Arabia. Alikuwa mstari wa mbele katika harakati za kutaka wanawake waruhusiwe kuendesha gari. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelezea hofu yao kuhusu hali yake gerezani. Katika mwaka uliopita, Saudi Arabia imemulikwa sana kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu. Kumetokea mauaji ya mwanahabari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Hilo lilizua ghadhabu kote duniani. Karibu wanawake 12 wamekamatwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Na kulingana na takwimu za mwaka 2018, Saudi Arabia imeorodheshwa miongoni mwa nchi 10 hatari duniani kwa wanawake kuishi. Yote hayo kwa pamoja yanaonyesha Saudi Arabia ina maswali mengi ya kujibu kuhusu swala la usawa wa jinsia.
Taarifa yake Esther Kahumbi itarejea hapa na